Ameumba mbingu, akaumba ardhi, akaumba wivu, lakini pia akayaumba na mapenzi. Sasa haya mapenzi bwana yamezidi kupamba moto na kiukweli yamepelekea Diamond Platnumz kuweza kushushiwa mvua ya matusi na mwanaume wa Wema. Kama ambavyo unafahamu, hiyo ni mistari ambayo inapatikana katika ngoma ya Ntaanzaje kwake Simba, ambayo siku ya leo ameachia video yake, moja kati ya video kali kabisa ambazo za mapenzi mapenzi zimetoka mwezi Septemba. Nadhani ya Simba itakuwa kama vile inashika namba moja kama sijakosea hivi. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuachia video yake, kuna maneno fulani hivi ambayo aliyahusisha na mwanamke wake wa zamani na kuwa anamzungumzia Tanzanian sweetheart Wema Sepetu. Sasa baada ya Diamond Platnumz kumzungumzia Wema Sepetu, mwanaume wa Wema Sepetu amechukizwa na kitendo kile, ambaye ni mume wake mtarajiwa, na kuamua kumtukana matusi mazito Diamond Platnumz na kumwambia kwamba akome kumuingiza mke wake katika mambo yake ya kiki ili kuweza kubusti wimbo wake. Simba alisema kwamba kuna kipande akikitazama anamisi vile ambavyo alikuwa na madam. Huyu madam ambaye anamzungumzia ni Wema Sepetu, anasema jinsi ambavyo walikuwa katika mapenzi yao. Ameandika waraka fulani hivi mrefu, nitakusomea. Lakini sasa watu wakajua tu, sio ni mwanamke ambaye alikuwa naye na walikuwa wanapendana sana. Kwa hiyo si mbaya kumkumbuka mtu. Baada ya Simba kuposti vile, kuna mwanaume wa Wema sasa yeye akaja kuchukizwa. Ameamua kuandika kupitia Instagram page yake, anasema hajapendezwa na kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa kuwa Wema Sepetu ni mke wake mtarajiwa. Unatumiaje jina la mke mtarajiwa kwenye ngoma zako tu eti unakuja kuandika kupitia Instagram, oh, nimemisi fulani? Ule ni utovu wa nidhamu. Huyu ni mwanamke wangu mtarajiwa, sipendi mimi hizo kiki zako. Kwa hiyo watu wakasema aise, kichaka pewa rungu. Sasa watu wakawa wanajiuliza sana, huyu mume wa Wema ni nani? Najua hata hapo unaumiza kichwa chako. Jamani, na maana madam kumbe ana mume mtarajiwa. Asikwambie mtu bwana. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Si ni bwana official PCK, future husband wa Wema Sepetu. Niambie koma mtoto wa dada. Future husband wa Wema Sepetu bwana ndio kaja kuandika hayo maneno, anasema Diamond Platnumz amkome mke wake mtarajiwa. Wacha tusome kile alichokiandika future husband, alafu tutapita na kile ambacho alikiandika Simba kuhusiana na kummiss Wema Sepetu katika kipande hicho cha video yake, namna ambavyo kilikuwa kimahaba mahaba sana. Kupitia Instagram page yake future husband ambaye anatumia @officialPCK aliposti picha ya Diamond Platnumz na kuandika kwamba Diamond Platnumz, kiukweli sijapenda jinsi unavyopenda kuwa unatumia jina la Wema kwa kutaka kiki ya kusukuma wimbo wako. Sijapenda hata robo. Why utumie jina la mtu hovyo hovyo? Yule ni mke wangu mtarajiwa, lazima aheshimiwe. So please, please leave Wema alone. Please, sitaki msipende kutumia jina la mtu kwa manufaa yenu. Sijapenda hata kidogo. Why usifanye muziki wako bila kutumia jina la mwanamke wangu? Please, please. Heshima iwepo tafadhali. Hicho ndicho alichokiandika. Alianza kwa kumtagi Diamond Platnumz na kumwambia kwamba kiukweli sijapenda jinsi unavyopenda kuwa unatumia jina la Wema katika kiki zako kusukuma wimbo wako. Sijapenda hata kidogo. Kwa nini unatumia jina la mtu hovyo hovyo? Kwa hiyo kile alichokiandika pale Diamond Platnumz kwamba kiukweli baada ya kutazama hichi kipande nimemiss vile ambavyo nilikuwa na Wema Sepetu. Ilifikia wakati nilikuwa najifungia ndani, nashindwa kwenda kurekodi, naahirisha show. Kikubwa tu ni yale mapenzi ambayo nilikuwa nayo na Wema Sepetu. Umeona? Ndicho kitu ambacho alikiandika. Sasa kumbe kile kitendo cha kusema madam mume mtarajiwa kimemuumiza, na akaendelea kumwambia kwamba yule ni mke wangu mtarajiwa, lazima aheshimiwe. So please, please leave Wema alone. Yani muache Wema, acha kabisa kutumia tena jina lake, acha kabisa kujiandikisha kwenye posti zako eti Wema Wema, kwa sababu hata mama yake Diamond Platnumz pia alimtagi Wema na akasema madam umemisika huku. Kwa kile kitendo pia kumbe mume mtarajiwa wa Wema kimemkera. Akaendelea kumwambia kwamba yule ni mke wangu mtarajiwa, naomba aheshimiwe, usitumie tu jina lake hovyo hovyo. Sasa hapa watu wakaanza kuhoji PCK na Wema, tunafahamu ni kweli mlidate na Wema amewahi kukiri ni kweli mlidate, lakini mbona haya mambo yalikwisha isha? Kwa nini kila siku unasema Wema ni mke wako mtarajiwa? Kuna nini tena ambacho kinaendelea? Kwa sababu kuna muda mnaibuka mnatolea na maneno machafu kwenye mitandao, kuna muda unaibuka ni kama vile na wewe umemisi, au wewe pia ndio unataka kutumia kiki ili uweze kusikika, kwa sababu unasema kwamba Diamond Platnumz ametumia kiki, yani amemtumia pale Wema kwa sababu si anajua Wema ana nyota na yeye ana nyota, kwa hiyo zikigonganishwa waga zinatoaga cheche, si unafahamu eh? Yani moja kati ya kapo ambazo ziliwahi kutrendi ni kapo ya Wema Sepetu na Diamond Platnumz. Mpaka leo wale watu wakirudiana, kuna watu yani usiku watafanya sherehe, watapika na wali, kwa sababu ni moja kati ya kapo ambazo zilitrendi sana kiukweli, na ni moja kati ya kapo ambazo zilipendwa na watu wengi. Kwa hiyo sasa akaona kama nikitumia jina la Wema hapa basi kuna kitu kinatokea, lakini watu wengine wakahisi kwamba au wamerudiana, kwa sababu si rahisi tu kuja kumwandika Wema hapa, kwa sababu tunafahamu kwamba Wema yuko single na Diamond Platnumz yuko single muda mrefu, au wamerudiana. Ndio maana anasema kwamba amemiss hizo moment nini na nini, na anafikiria kuna muda anakuwa anawaza kuingia katika mahusiano. Kwa hiyo baada ya bwana Official PCK kuibuka, watu wakasema kumbe Diamond Platnumz na Wema hawako pamoja, ni mke mtarajiwa Official PCK. Kwa hiyo tuelewe hivyo. Sasa utakuwa unajiuliza labda Diamond aliandika kitu gani. Kupitia Instagram page yake yeye aliposti ile video ya wimbo wake na kuandika kwamba nikiitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na madam, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekodi, na hata show ikitokea na itafutie sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati na utoa sikuuchukulia seriously. Niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimisi kunisikia nikiimba hivyo. Licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka, for some reason kadri muda uendavyo nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila niusikiapo unanifanya nitamani tena kumpenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano. Japo ghafla akili timamu huniijiaga na kuniambia, Simba, jifokazie zako tu kwenye kazi mwaya, ntaanzaje? Akawa ameandika vile. Ambacho alikuwa anakimaanisha hichi kipande ni kipande fulani kiukweli, yani kama una mtu upo naye kwenye mapenzi unatamani tu na nyie mwende sehemu kama ile ya ufukwe mkafanya yale ambayo Diamond Platnumz anayafanya na yule mwanamke katika video yake. Kwa hiyo akasema akitazama hicho kipande anakumbuka kipindi kile alivyokuwaga na Wema Sepetu, mapenzi yalikuwa moto moto. Ilifikia wakati akawa anajifungia wiki nzima ndani. Yaani unajifungia tu, anaahirisha show, anaacha kurekodi, anakataa show ili mradi tu anapeana mahaba moto moto. Kipindi anatoa wimbo hakuutoa kama akili inawaza anatoa wimbo, alitoa tu kama burudani kwa mashabiki kwa sababu wamemiss kumsikia akiimba nyimbo kama hizi za mapenzi, Nitaanzaje, Baila, The One, nyimbo kama hizo za kimahaba mahaba. Lakini sasa kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, kila akiusikia anajikuta naye ana miss kuingia katika mahusiano. Alafu muda mwingine akili inamuijia akili timamu, nimwambie Simba, jifokazie zako tu kwenye kazi, haya mapenzi achana nayo baba, ya nini? Unaona? Kwa mwisho wa siku anajiuliza ataanzaje kuingia katika mahusiano. Hicho ndicho ambacho alikiandika. Lakini yule mwanaume wa Wema kiukweli hajapenda. Hajapenda kabisa, ameamua kuja kumwambia ukweli kwamba sijapenda ulichokifanya, acha kutumia jina la mke wangu ili kubusti wimbo wako. Hakuishia kuandika Diamond Platnumz peke yake, hata Mama Dangote pia aliandika, akamtagi kabisa. Mama Dangote aliandika madam kama madam, lakini Sepewise aka Sepenga Wema Sepetu, sio maneno yangu, ni maneno ya Simba. Akamtagi pale Diamond Platnumz, kisha akasema naanzaje, akameandika vile. Kwa hiyo Mama Dangote pia amemisi mkwe wake wa zamani Madam Sepenga Sepewise, moja kati ya wakamwana ambao wanasemaga hataweza kumsahau, na yule ni forever mkamwana wake, sio kama Hamisa, Tanasha, bora hata kidogo Zari bado wanaivaiva, sio kama Hamisa na Tanasha. Lakini Wema ataendelea kubakia katika moyo wake, mbali hakumzalia mtoto wake, lakini bado ni mwanamke ambaye ana thamani katika maisha yake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea. Hebu tuambie katika hichi ambacho alikiandika Diamond Platnumz na hichi ambacho amekuja kukiongea mume mtarajiwa wa Tanzanian Sweetheart, we hapa una lipi la kuzungumza? Una ushauri gani kwa mume mtarajiwa Madam Sepewise? Jamani, da, mambo mazito. Tunaanzaje sasa kumuona mume mtarajiwa? Hiyo ndoa lini? Mbona kila siku mume mtarajiwa? Ila PCK, PCK kiboko.